Ndo unaingilia.
Simameni hapo.
Hivyo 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 hivyo, jeneza hivyo hivyo. Wengine wazunguke.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama unavyoona mwili wa mpendwa wetu Elizabeth Dawson Minja ndo unaingia kwenye kosta hii tayari kwa kuelekea Kilala cha Marangu mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko. Ni ibada ambayo imeongozwa na mchungaji wa usharika huu wa mazoezi, Mchungaji Eliota John Agati, lakini wakishirikiana na mchungaji Naonaweru Abel Shumbi wa usharika wa Nzega. Kama unavyoona habari picha, waumini wengi na waombolezaji wakazi wa hapa Nzega na wakazi wa Ziba wamejitokeza kwa wingi kumlaki mpendwa wetu ambaye ametwaliwa katika maisha haya. Inasikitisha na inaumiza kwa jumla. Miezi 9 tu sasa imepita, huyo mpendwa wetu Dyson Minja anazika mtu wa tatu. Alizika kakake mpendwa na alizika mdogo wake mwezi wa tatu. Leo hii anazika mke wake. Inaumiza sana, inahitaji faraja kubwa ya kimbingu sana katika maisha yetu. Tuendelee kuiombea familia hii ili Mungu aendelee kuwatia faraja katika safari hii ya maisha. Kama unavyoona waombolezaji wengi wamejitokeza katika usharika huu wa Ziba. Lakini katika mahubiri mchungaji Shumbi amesisitiza sana kuendelea kukaa katika tumaini kama mpendwa wetu Ayubu ambaye alikaa katika tumaini lililo jema hata siku ya mwisho, hata baada ya wapendwa wake kutangulia mbele za haki. Naam, na taratibu zinaendelea mpenzi mtazamaji. Kwa kweli kama wanadamu inahuzunisha na inaumiza. Hapa ndo usharika wa mazoezi Ziba ambao unaongozwa na mchungaji Eliota John Agati. Mchungaji Shumbi amehimiza katika mahubiri yake tusiendelee kuwa na jeuri na kiburi, hata kama tumefanikiwa katika mali ama tuna vyeo vikubwa, tuendelee kuwa wanyenyekevu kama mfano ule aliyoutoa katika mahubiri yake yule binti aliyekataa kuombewa na bibi yake, na matokeo yake akaenda akapata ajali na mayai, tray ya mayai, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ilibaki ikiwa salama, lakini yule binti alipoteza maisha na vitu vingine vingi kuharibika. Mtumishi wa Mungu Ayubu akasema, bado hata katika magumu haya bado namtumaini na kumtegemea Bwana. Elizabeth Dawson Minja, vita umevipiga vilivyo vizuri, imani umeilinda, mwendo umeumaliza. Mtumishi wa Mungu Ayubu akasema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Hii ni Habari Leo KKKT DKA.